Sababu ya kusema hapa in public kutokana na mimi ni public ambayo kwa namna moja ama nyingine yamejenga tofauti. Ikumbukwe, ningependa ikumbukwe kwamba mimi ni kijana wa Kiislamu, nimezaliwa na wazazi wangu Waislamu, lakini pia nimejengewa misingi mizuri ya dini ya Kiislamu, nimesoma dini ya Kiislamu pia, lakini pia nimepata exposure na kujua dini tofauti tofauti. Babangu na mamangu walikuwa pamoja zaidi ya miaka 10 wako pamoja, lakini kwa bahati mbaya walitengana ikiwa mimi na miaka 2 tu. Nikawa naishi na babangu kwa sababu baba alitaka kuoa mwanamke wa pili, kitu ambacho mamangu mzazi hakukubaliana nacho kabisa. Ikapelekea wao kutofautiana. Baada ya kutofautiana, babangu akasema kwamba sina imani na mama mtoto, anapoenda sipajui, kwa hiyo naomba nikae na mtoto wangu. So kuna moja ama nyingine babangu alitake hiyo action na naheshimu sana na akanilea. Na siku zote nimekuwa wakati nakuwa najua kabisa kwamba babangu mzazi ndo alonilea. Na of course nawapa respect the same, ninachokifanya kwa babangu nakifanya kwa mama yangu. Lakini nimekuwa nikiamini kwamba babangu ndo amenilea. Ila mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba sasa baba alikuwa anatimiza kila kitu, mahitaji ya kifamilia, lakini mimi nilikuwa ni mtoto sijitambui. Sometimes nalala bila kuoga, muda wangu wa kula, mtoto mdogo hajui muda wake wa kula, hajui kipi kizuri kipi kibaya. Kumbe nikagundua kwamba kulikuwa na mwanamke behind ambaye ni mamangu wa kambo. Ni mamangu wa kambo ndo alikuwa with me all the time, kwa sababu mzazi akiamka asubuhi, especially wa kiume, anaangalia nifanye nini ili familia yangu isipate stress, mahitaji, chakula,